Karibu sana mtazamaji wa Habari Extra Fact. Usiache kutufuatilia YouTube kama Habari Extra Fact, kwani tunakuhitaji sana, na pia usiache kutufuatilia Instagram, TikTok, Facebook na sehemu nyingine kwa jina hili hili. Leo tunaendelea na sehemu ya nne, na hii ni simulizi pendwa kabisa, inaitwa Siri za Misukule. Karibu tufahamu simulizi inayomhusu kijana Albert akiamua kutuonyesha maisha ya kuzimu na maisha ya duniani. Inakuwaje imani za kishirikina na imani ya dini. Amepita kwenye misukosuko mingi sana Albert na mama yake. Basi kama utakuwa unakumbuka sehemu ya tatu tulipoishia, kama umesahau basi rudi kwenye peji zetu uitafute sehemu ya tatu ya sehemu za misukule uangalie, ili nisikuache kwenye sehemu hii ya nne. Mchukue rafiki yako, familia yako, unaweza kuplay sauti hii kwa Bluetooth hata sebreni ukasikiliza vizuri sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hauhata kudownloads, hata mimi sikuchaji chochote kile. Albert anaendelea katika sehemu ya nne, anatuambia kwamba sehemu ya nne ina visa vya kutisha na kuogofya sana, huku akisema kama unaogopa basi jifunike gubi gubi na usikilize kwa mbali, maana yeye mwenyewe pia anahadithia huku akikumbuka machungu ya kutisha. Tulipoishia katika sehemu ya tatu, tunakumbuka kwamba mama Albert alifanya sherehe kubwa sana, huku bibi Chuchungi akiapa kwamba yeye atawaonesha show. Albert ni wa kwake na anamuhitaji kwelikweli. Niendelee kukumbusha kwamba Albert ni mtoto wa dawa ambaye walimpata kutoka kwa mganga ambaye aliingia mikataba ya kuzimu pamoja na wachawi ambao walikuwa wanahitaji watoto wa dawa kutoka kwa vizazi vya binadamu wawe 55 na Albert alikuwa na 45 wakati kwa mwaka wake huo mwaka 1999 walipatikana wote 55. Kwa hivyo umri waliweza kulingana. Basi maisha yakaendelea, na kama unavyokumbuka Bibi Chuchungi ambaye ndo mchawi wa kutisha Magomeni pale Mwembe Chai kwa miaka hiyo, yeye ndo ambaye alimfata Albert akiwa kichanga, akamchukua akamtambulisha kwa wachawi wenzake kwenye mti mkubwa sana, na ni mti anatuambia Albert ni mbuyu hivi mkubwa sana uliokuwa kwenye kiwanja cha wazi mbele ya shule ya Mwembe Chai. Basi mbuyu huo mkubwa ndo ambao Albert alitambulishwa pale usiku na alikapigwa goma. Anasema walikuja wachawi wengi sana, wengi, anasema inaweza ikawa Dar es Salaam itile, na ikamuonyesha kwamba Bibi Chuchungi ndo alikuwa mkubwa wao waliomsikiliza sana. Niko vipi Albert anakumbuka yote haya? Nilikwambia kwamba Albert alikuwa na maono mazito sana na alikuwa na vision za kutambua ya mambo ya nyuma na yaliyokuja mbele. Mambo haya yaliweza kumjia kama ndoto, lakini kiukweli power ama nguvu za giza alizokuwa nazo ambazo alipewa na majini ziliweza kumfanya aone mengi ya mbele na ya nyuma kuhusu maisha yake. Alipewa alama Albert ambapo alivalishwa kikuku, ushanga kwenye mguu wake wa kushoto, ushanga ambao ulikuwa unamuonesha Albert kwamba ni mali ya watu. Kwa macho yetu ya kawaida hatuwezi kuona kabisa, lakini wenye nguvu zao walikuwa wanaona Albert ana alama, ushanga ulikuwa unawakawaka, na hiyo ilionyesha kwamba yeye ni zawadi kwa watu fulani. Alitambulishwa pale, watu walipiga ngoma wakasherehekea. Kwa hivyo vile Mama Ali au Mama Albert alivyosherehekea, anakwambia haikufika shangwe hata kidogo, kana kwamba wachawi walikuwa wanasubiri Albert kuzaliwa kwake, na akasema kwamba kule hakuitwa Albert tena, ila aliitwa Kinogoli. Aliitwa Kinogoli ndio jina ambalo alipewa kule na wachawi hao, wakamvalisha nguo za ajabu ajabu. Wakati huo nyumbani, mama yake akiwa anaonekana amemkumbatia Albert na kumkumbatia kwa mabusu bashasha, akili hata anambembeleza, hakuna lolote lile. Kumbe alikuwa amekumbatia kipande tu cha kigogo cha mti mpaka asubuhi walipomrejesha, yani saa 1. Kwani ilipofika alfajiri, mama Albert akiendelea na shughuli zake, Albert alionekana kama amelala. Ile alfajiri saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, muda wote huo Albert alikuwa kama amelala na alikuwa hali kabisa, kumbe alikuwa ni gogo lile. Saa 3 walimrudisha pale. Wakiwa wamemrudisha, walimfanyisha vitu vingi vya ajabu sana.
Anakwambia Albert aliogeshwa dawa nyingi sana zisizokuwa na vipimo. Yeye anasema alikuwa ni mdogo tu na alikuwa analia na alikuwa haelewi chochote kile. Albert alioneshwa maono haya baadaye alipokuwa mkubwa, kwa kuwa alipewa nguvu za ajabu sana na alioneshwa katika mtindo wa ndoto ambao leo na yeye anatuhadithia. Maisha yakaendelea ya mama Albert kwa kumpenda sana mtoto wake. Aliendelea kuishi naye akimlea katika misingi ya mama ambaye anajali afya ya mtoto wake na kila idara zinazohusu yeye mtoto katika makuzi ya hospitali. Miaka ikazidi kwenda, mama Albert akafanikiwa kupata kazi katika kiwanda cha magodoro. Kazi aliyokuwa anaipata ni kuhesabu idadi ya magodoro yanayotoka na kuingia katika soko. Kazi hiyo walipewa na mzee mmoja ambaye walikuwa wanamuita Mzee Cheche, mzee mmoja ostadhi sana pale Mwembe Chai. Mzee huyu alitokea kumpenda mama Albert, na nikwambie tu Mzee Cheche alitumwa na Bibi Chuchungi akamuue mama Albert ili Albert waweze kummiliki kihalali kabisa, kwani inavyoonekana licha ya mikataba kuweza kupangwa kati ya mganga Samson Majura kutoka Kisarawe na wachawi, kuna kipengele kimoja waliweza kukisahau. Kipengele hiko ni kuweza moja, kumchukua Albert moja kwa moja kwenye macho ya kawaida na ya kichawi. Yaani walikuwa na uwezo wa kumfanya wanavyotaka, wanaenda kumchezea, kufanya lolote, lakini sio katika himaya yao. Na huo mzizi uliwekwa na mzee Samson ambaye kiukweli alimuonea huruma mama Albert kwa kuwa kwa muda mrefu hakuwahi kupata mtoto. Kwa hivyo kati ya mizizi hiyo aliyoifanya mzee Samson Majura, alikiuka mikataba katika kipengele kimoja cha umiliki. Kwa hivyo wale wachawi walikuwa tu wanaenda na kurudi bila kufanya lolote lile ambalo litamuondoa umiliki mama Albert. Basi mzee Cheche akatumwa. Mzee Cheche kwa macho ya kawaida ni mzee ambaye anaonekana mtu wa sala sana, mzee ambaye muda mwingi msikitini, nyumbani, kwenye vijiwe vya gahawa, familia yake katika misingi ya dini mno. Naye anashirikiana na huyu, na sio tu mzee Cheche, yupo mzee mwingine anaitwa John Kalambwe. Huyu mzee ni mtu wa parokia nyingi, mtu wa dini, mtu ambaye Jumapili familia yake hukosi kumwona kanisani. Huyu naye mzee John yuko kwenye kundi moja na Bibi Chuchungi. Hakika stori hii pia inaweza ikatuambia pepo ni ngumu mno, lakini tutajifunza kuwa Mungu hachezewi. Basi mzee huyu akafanikiwa kumchumbia mama Ali ambaye sasa ni mama Albert. Ndoa ikapita, kama unavyojua mama Albert alishakuwa na ndoa nyingi, kwa hiyo hii ikapita tu, na nikwambie tu mzee Cheche kiuchumi yuko vizuri sana, yuko vizuri sana. Alishafanya kazi zake nyingi miaka ya nyuma huko, mfanya biashara, ana maduka Kariakoo. Sasa ni kama tu anakula pension hivi, na inasemekana maduka yake Kariakoo amejaza misukule ambayo inampa wateja mno. Kuna mbinu za kichawi anazitumia. Wakati maisha yanakwenda, Albert akaendelea kukua. Mungu si athumani, Albert akafikisha miaka 4, akaanza shule za awali kwa uzuri zaidi. Miaka ikaenda, kwani alikuwa mtoto mdogo ambaye yuko bright sana. Vitu vya darasa la kwanza alianza kuvishika akiwa chekechea. Miaka ikaenda, ndo kitu ambacho kilichofanya apelekwe shule mapema sana. Alikuwa anawataja viongozi wa serikali, alikuwa anaweza kuandika majina yake, kabila lake na mambo mengi sana. Unakumbuka mganga Samson aliwahi kumwambia huyu mama kuwa mwanao atakuwa na akili sana. Siku moja ambayo haitaweza kusahaulika kwa mama Albert, aliambia mwanaye akifika miaka 6 ndipo mauzauza yataanza kumtokea. Kuna muda atashindwa kuongea, kuna muda kuna viki na kile, kama utakumbuka. Alipewa masharti hayo na akaelekezwa na dawa kabisa. Hiyo akiwa na miaka 5. Albert anatuhadithia, ipo siku ilitokea akashindwa kuongea kwa siku 3, na ilimwanzia akiwa shuleni katika madarasa yake hayo ya chekechea, kwani alisimama Alikuwa na mchezo mmoja, anashika fimbo kama mwalimu na anawaelekeza wanafunzi wenzake kitu ambacho mwalimu kaelekeza kile kile, na walimu walikuwa wanampenda sana. Basi wakati ameinuka mwalimu ambaye alikuwa anaitwa Madam Grace na afanye hicho ambacho huwa anakifanyaga, alishindwa kabisa, alishindwa kuongea, yani akawa kama bubu vile. Haraka karudishwa nyumbani, taratibu za kwenda hospitalini zikaanza kutokea nyumbani, kwa sababu walitaka mama yake aone, mama Albert aone kile ndiko ampeleke hospitali mtoto wa watu yule, labda kuna ugonjwa wa kihistoria wanaojua, maana ilikuwa ni ghafla sana. Jamani, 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 tumpeleke kwanza nyumbani kwa mama yake, lakini tumpeleke kwanza kuliko kwenda hospitali moja kwa moja, sio ugonjwa wa kawaida huu. Alitoa hivyo ishara hizo Madam Grace kwa walimu wenzake ambao walikuwa ni wachache, watatu tu katika shule hiyo ya awali. Basi akapelekwa nyumbani. Mama Albert alivyoona vile akajiuliza maswali mengi sana. Alichowaambia walimu, nendeni nyumbani, hiki kilichotokea nakijua na ni ugonjwa wa kihistoria huu, nitakuja kuwaambia mwanangu akipona, nendeni, nendeni. Kumbuka hiyo pia ilikuwa ni siri yake, asimwambie mtu yoyote. Sijui kama baadaye hapo ataweza kuwaambia. Basi alichokifanya akapiga simu moja kwa moja kwa mganga Samson. Simu yake ilikuwa haipatikani, simu haipatikani, simu inapigwa haipatikani. Kitendo hiki kikamfanya amfate shoga wake wa muda mwingi sana, kama unamkumbuka Mama Jenson. Mama Jameson akasema tufunge safari shoga, twende huko huko tumfate. Wakafika mpaka kule, kama unavyofahamu safari ya kutoka Magomeni mpaka Kisarawe kule Pwani, kwa kipindi cha miaka 99, barabara mbovu na nini, ilikuwa ni safari ndefu mno. Wamefika mpaka kule, wakapewa taarifa ya kusikitisha sana, yaani mganga Samson Majura amefariki dunia. Hii ilifanya mama Albert na mama Jenson walie mno, walilia, waliibua hisia upya kabisa.